Wewe pia kama una swali unaweza kutuandikia kwenye komenti na tutalifanyia kazi swali lako. Aidha kama kuna mjadala unahitaji tuzungumze kuhusu kitu fulani, aidha jambo fulani, karibu sana. Ni KyataOnline. KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Asante sana Josephat Anandi kwa swali ulilouliza. Umeuliza ya kwamba hivi ni kweli Mashariki ya Kati Waturuki ukitoa wa Israel wana nguvu na akili nyingi? Na kuhusu nguvu na akili, subscribe kwanza chaneli yetu. Asante sana kama umeweza kusubscribe ili tuweze kuwa sambamba pindi ambapo tutakuwa tunarusha baadhi ya vipindi, aidha mada ambazo tutakuwa tukijadili kwa pamoja, aidha baada ya kutoa maswali yenu. Nimjibu Anandi kwa kile ambacho ameuliza. Ameuliza ya kwamba rais anakubalika, Waturuki wana nguvu katika ukanda. Aidha nikukumbusha kwamba kuna usemi, nadhani kama umewahi kusikia usemi huu ambao unasema kwamba Waturuki wana nguvu. Mtu akiwa na nguvu anaambiwa kama ana nguvu kama Mturuki. Hii si mara ya kwanza kuwa umesikia usemi huo, na hii inatokana na historia. Historia ambayo ni ndefu sana mpaka kufikia kutajwa Mturuki ni mtu mwenye nguvu. Moja, kuna dhana ya kwamba kuhusu nguvu kwa Waturuki ni kile ambacho kilitajwa kwa muda mrefu. Licha kwanza ya kuingia huko, usemi huo unaweza ukautafakari mwenyewe kwa kuangalia michezo aidha mashindano ambayo huwa yakihitaji mtu kuwa na nguvu, kwa mfano bondia, mieleka na michezo mingine ambayo inahitaji mtu kuwa na nguvu, sababu tunaona watu wakinyanyua vitu vizito. Hiyo ni ishara kuonyesha kama mtu ana nguvu. Na hiyo katika mashindano ambayo tunayaona kimataifa, Waturuki sio washindi. Kuna jamii zingine ambazo ni washindi. Kwa mfano huwa kuna Wachina, utashangaa kusikia Mchina. Kuna leo Wachina, unaona Mchina mnene na ana manguvu kabisa, anaweza kunyanyua kitu kizito. Aidha wa Marekani ananyanyua kitu ambacho kina uzito wa zaidi ya kilo 200, 180 na vitu kama hivyo, ila Waturuki hawamo. Na katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati kuna watu hawa jamii ya Wakazak, watu wa Kazakhstan, Turkmenistan, hizi nchi ambazo zinapakana na Uturuki ndio huo mara nyingi wakishinda kwenye mashindano hiyo. Japokuwa sijasema kama Waturuki hawamo, wamo miongoni mwao, lakini ni wachache, jambo ambalo haliwezi kupelekea kudai ya kwamba mtu mwenye nguvu ashabihishwe na Mturuki, yani Mturuki ndio mtu mwenye nguvu. Hiyo si kweli. Kuna nyingine, ukikumbuka katika himaya ya Ottoman katika historia ya ulimwengu, na himaya kama ilivyokuwa himaya ya Warumi, wa Byzantini, wa Farsi na kadhalika. Kwa hiyo himaya hii ya Ottoman katika ukanda huu ilikuwepo Asia, Ulaya, nchi za Balkan mpaka Uhispania na baadhi ya eneo la Africa Magharibi, Morocco, Tunisia mpaka Misri. Ilikuwepo ni himaya ya Ottoman. Ni watu ambao walikuwa katika himaya hiyo ndio walikuwa kwenye utawala, na mtu ambaye yuko kwenye utawala ndio huwa anaonekana yuko na nguvu. Kwa hiyo wakati kulikuwa kukitokea vita, walikuwa hawarudi nyuma pindi ambapo wanakuwa katika uwanja wa mapambano. Ilikuwa wanakwenda moja kwa moja, hakuna kurudi nyuma licha ya kufa na uhatari. Na japokuwa uhatari ulikuwa ukionekana, bali mtu alikuwa anaamini ya kwamba anakufa kwa ajili ya kunusuru mtazamo wake, kunusuru jamii yake. Kwa hiyo anakuwa kama vile shujaa. Kwa hiyo na hiyo nayo inaweza kuchangia mtu kuitwa na nguvu kama Mturuki. Aidha Waturuki kipindi hicho walionekana ni watu wenye nguvu, kwa kuwa walikuwa hawarudi nyuma dhidi ya hatari ambayo ilikuwa wakipambana nayo. Kwa hiyo hiyo ni mmoja miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea Waturuki kushabihishwa na watu wenye nguvu. Na vile vile ukikumbuka kwa Waislamu, pindi mtu anapokwenda kuhiji Maka huwa akirudi nyumbani, hapa nakusudia Africa, huwa akihadithia ya kwamba alikutana na Waturuki, ni watu wenye nguvu na vitu kama hivyo.
Hii dhana ndio ambayo imejenga watu kuona ya kwamba Waturuki ni watu wenye nguvu. Tukienda upande wa akili, kwa sababu imeshabihishwa nguvu na akili imewekwa sambamba, samahani. Akili, kila jamii ina watu wenye akili, niweke kwenye mabano, na watu ambao hawana akili. Sina maana wenda wazimu, hapana. Watu wasiotafakari niseme hivyo, watu wasio na mbali, wasiokuwa na mtazamo, wasiokuwa na malengo kwa ujumla. Kwa hiyo kwa upande wa akili, jamii zote zina akili. Ukisema Waturuki wana akili nyingi, aidha Waisraeli wana akili nyingi, aidha watu fulani wana akili nyingi, jambo hilo si kweli. Utakuwa umejichanganya kidogo, aidha umeshindwa kuelewa, kwa sababu ukiangalia jamii zote, aidha binadamu huwa anaumbwa na akili, na akili yake inaonekana pale ambapo anapofanya kitu ambacho kina manufaa katika jamii yake, ndio mtu huyo huonekana kama ana akili. Kwa hiyo huwezi kusema watu fulani tu ndio wana akili. Wale wanatajwa kuwa wana akili kwa kuwa wameweza kukaa pamoja na kutafakari ni kipi ambacho tunaweza kushikamana nacho ili tuonekane, aidha tujikwamue kwenye matatizo ambayo yanatukabili. Kwa hiyo jamii hiyo kuonekana ina akili ni pale ambapo mtaweza kukaa pamoja na kuangalia ni kitu gani ambacho kinawasumbua ili mkipatie ufumbuzi. Kwa hiyo mkikipatia ufumbuzi mtakuwa tayari mna akili. Kwa hiyo pale ambapo mnashindwa, aidha tunashindwa kukaa pamoja na kujadili, kwa sababu wewe una akili na mimi nina akili, yule ana akili, japokuwa si kwa kiwango kimoja, ila tukiweka pamoja fikra ambazo tunazo tayari tutajenga kitu ambacho kitaonekana kimetayarishwa na watu wenye akili na kuwa na manufaa, kwa sababu uongozi sio nchi aidha taifa lote, hapana. Uongozi ni asilimia sijui niseme 5 au 4 ya watu ambao wanaona mbali ndio ambao hufikia kuonesha kuwa taifa lao aidha jamii yao ina akili, kwa kuwa wale wameweza kufanya hivyo. Nafikiri na imani ya kwamba ndugu yangu Josephat Anandi umeridhika kwa kile ambacho tumeweza kukuletea, aidha kukujibu maswali yako mawili matatu. Kwa hiyo wewe pia kama una swali unaweza kutuandikia kwenye comment na tutalifanyia kazi swali lako. Aidha kama kuna mjadala unahitaji tuzungumze kuhusu kitu fulani, aidha jambo fulani, karibu sana. Ni Kyata Online.